Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amewaongoza Wakenya katika ibada ya kitaifa ya kumwaga aliyekuwa rais wa taifa hilo Mwai Kibaki aliyefariki juma lililopita. Viongozi mbalimbali wa nchi za Afrika wameungana na raia wa taifa hilo katika kipindi hiki cha kuomboleza kifo cha kiongozi huyo aliyefariki akiwa na umri wa miaka 90. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mwenzangu Thelma Mwadzaya kutoka katika viwanja vya Nyayo vilivyopo Nairobi, na hapa anatueleza hali ilivyo kwa sasa.
Naam, hali inaendelea vizuri. Viongozi wa kimataifa na wa kitaifa wote wameshafika. Kwa sasa hivi misa ndio inaendelea. Kumbuka Mwai Kibaki marehemu rais alikuwa ni Mkatoliki, kwa hivyo misa inafanyika, ni misa ya mchanganyiko ambayo itakuwa na misa ya Kikatoliki na pia kutaendeshwa maombi mengine ambayo yatasimamiwa na kikosi cha wanajeshi cha KDF. Kwa hiyo sasa hivi misa ndio inaendelea na inasimamiwa na Askofu Philip Anyolo, na kusema kwamba watu wajitahidi wasitoe kauli za kisiasa.
Katika shughuli hiyo, nini cha kipekee sana Thelma ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, pengine hata Wakenya wengi hawakukitaraji?
Kile ambacho ni tofauti ni kwamba kwa vile marehemu Rais Mwai Kibaki alikuwa Mkatoliki, sasa ibada hii ina misa ya Kikatoliki, kitu ambacho ni tofauti, maanake ule wakati marehemu Rais Moi alipofariki hakukuwa na misa ya Kikatoliki, ilikuwa misa ya mchanganyiko tu, kwamba kulikuwa na dua ya Kiislamu, kukawa kisha na maombi ya Kikristo na kitamaduni. Lakini hii ya sasa hivi kilicho tofauti, kilichoongezeka ni kwamba kuna misa ya Kikatoliki katika shughuli nzima ya ibada hii ya mwisho ya marehemu Rais Mwai Kibaki.
Idadi ya watu wamehudhuria kwa wingi kiasi gani katika viwanja hivyo?
Watu wamejitolea, wamekuja kwa wingi, kwa sababu kumbuka leo ni siku ya mapumziko, imetengwa siku maalum leo iwe siku ya mapumziko, ndio watu waweze kufika kwenye uwanja wa kitaifa wa Nyayo wa michezo, ndio waweze kuhudhuria misa hii. Na pia kumbuka misa hii itakapokamilika mwendo wa saa 8 hivi ndio misa itakamilika. Maiti ya marehemu itasafirishwa hadi Othaya kwa barabara, haitopelekwa kwa ndege. Kwa hivyo watu pia watapata nafasi waendelee kumuona wakati msafara wake utakuwa unaelekea Othaya Nyeri, ambapo si karibu sana, ni safari ndefu kiasi. Ukikumbuka hawatakuwa wanakwenda mbio, na kawaida kama unakwenda mbio mpaka Nyeri inakuwa ni safari ya kama saa 2 hivi mwisho. Kwa hivyo itachukua muda mrefu zaidi, maanake watakuwa wanakwenda kwa mwendo wa aste aste, ndio watu wapate kumuona na kumuaga wale ambao hawakuweza kufika kwenye uwanja wa Nyayo.
Viongozi wa Afrika Mashariki wamehudhuria na wameonyesha ishara ya kuguswa kiasi gani na msiba huu?
Na viongozi wa Afrika Mashariki wamekuwepo, wametuma wawakilishi wao wale ambao hawakuweza kufika wenyewe, kama Uganda imetuma mwakilishi, na Sudan Kusini amekuja rais mwenyewe, na Tanzania pia imetuma mwakilishi mkubwa na mpango, na mataifa mengine pia yamekuwepo, ukizingatia kama Ethiopia, rais wa Ethiopia pia amekuwepo, South Afrika Kusini Cyril Ramaphosa.
Ni mwenzangu Thelma Mwadzaya nilipozungumza naye.
Kuna kitu Ngaruiya alikuwa amekupatia? Eh? Alikupatia? Hakuna kitu Ngaruiya amenipatia. Ni kitu gani? Hakuna. Kitu gani?
Asante sana kwaya, asante kwaya, asante sana kwaya. Basi naomba sasa kwa heshima tuweze kusimama kuweza kupokea mwili aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, Mwai Kibaki. Let's be all upstanding please. Nitawajuza wakati wa kuketi.
Basi tumeweza kupokea mwili wa Rais wa Jamhuri ya Tatu ya Kenya, Mheshimiwa Mwai Kibaki, kwenye altari tayari kwa misa. Zamu yake Naibu Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi akiandamana na Service Commanders kuweza kuchukua nafasi zao tayari kwa kipindi kitakachofuata. Naibu Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Luteni Jenerali Francis Omondi Ogolla pamoja na mkuu wa jeshi letu la nchi kavu, jeshi
Ramaphosa, Rais wa Jamhuri ya Afrika Kusini. His Excellency Cyril Ramaphosa, President of the Republic of South Africa, paying the last respects. Karibu, Your Excellency.
In the waters of baptism, Mwai Kibaki died with Christ and rose with him to new life. May he now share with him eternal glory.
Raila Odinga to also make his brief tribute. We invite all of us to observe respect to our late president as we invite our leader to say a few words of tributes.
Your Excellency, Honorable Raila Odinga.
Your Excellency, President Uhuru Muigai Kenyatta, Mama Margaret Kenyatta, Excellencies, Presidents, and other leaders from other African countries who have joined us today as we mourn our third president, Deputy President, diplomats who have been here, ladies and gentlemen, wananchi wote, hamjambo. Your Excellency, I know that many of us will share my plight today. My plight today is just like a member of the clergy, either a father or a padre who is asked to eulogize a bishop, but not to talk about the bishop's religiosity or religion. I've been asked today to talk about our president, but without talking about politics. I don't know how to eulogize a politician without talking politics.
Thank you, Right Honorable Raila Odinga, for a wonderful tribute. Allow me now to invite for his brief tribute our Deputy President, His Excellency Honorable William Samoei Ruto. Again, we request our dear Kenyans, out of respect to our late president, to give him the honor he deserves. Your Excellency, Deputy President William Ruto.
Thank you very much, Bishop. Your Excellency, Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, President and Commander-in-Chief of Kenya Defense Forces, Your Excellency, government and representatives of other countries present here, the family of the third President of the Republic of Kenya, led by Judy Kibaki, Jimmy, David, Anthony, and all the family members, both immediate and extended, colleagues, leaders present here, Your Excellencies, Ambassadors and High Commissioners, Kenyans from all walks of life. Today, we are gathered here to mourn the departure and the demise of a great son of our country, our third president. President Mwai Kibaki is a man of great simplicity, brought up in Thunguri village in Othaya. The journey through tending to goats, a journey that made him a great scholar and the finest economist our country ever had.
Power, the power of the Lord come down. Amen.
down. May the power of the Lord from heavens come down. May the power of the Lord come down. Heavenly Father, we gather in this special stadium as we pray and ask your blessing upon the family of the late Emilio Mwai Kibaki. You have called him to yourself. We pray for the whole family remaining behind and the family of Kenya at large, for all that he wished for as a man, to border peace. And as we pray this day, continue to especially reach out to those who are in difficulty, those who are in far countries like Ukraine and Russia, going through very difficult moments, countries of our neighbors, Sudan, countries of our neighbors, Somalia, country of our neighbors, DRC Congo, and others that are going through difficult moments. This we ask and pray, for you are our Father, as we call you Father once again and say, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from every evil. Amen.